Hili jambo ni zito sana, kuyashinda mawazo ya shetani katika moyo wako. Ndio ninachozungumzia leo. Kwa nini nasema hivi? Utendaji wa shetani huwa uko kwenye mawazo. Nguvu kubwa ya ibilisi huwa ni katika mawazo. Akiyateka mawazo yako amekumaliza. Geuza jiwe hili liwe mkate. Hilo ni wazo. Na ukashindwa kuyashinda, ndio tunaona unaenda kutendea kazi lile wazo la shetani. Kwa hiyo matendo machafu anayotenda mwanadamu ni mawazo ya shetani anayatendea kazi. Nahitaji kufungua watu ambao walishashikwa kwenye mawazo. Kuna watu unatembea lakini kuna wazo la shetani linaendelea ndani yako. Unahitaji kufunguliwa. Na ninapoongea sasa hivi unafunguka, na shetani anajiuliza tu kwa nini naongea hivi. Kwa ajili ya ushindi. Katika Waefeso sura ya 6:11, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Moyo wako utakuwa umeuharibu kabisa ufalme wa shetani.
Ukiweza kushinda mawazo ya shetani kwenye moyo wako, wewe umeuharibu ufalme wa giza. Kwa sababu silaha zetu zina uwezo katika nani? Katika Mungu. Zina uwezo wa kuangusha ngome. Ngome ya kwanza ni mawazo. Kuna wazo la mjomba wako na linaendelea kuimba ndani yako. Nataka mchana wa leo kila wazo ambalo ni la kuzimu kwa jina la Yesu lifutike. Kila wazo ambalo ni la shetani hapa kwenye moyo wako. Yani nitafurahi sana nikipata watu kanisa hili, hata kama atakuwa yuko mgodini, hata kama yuko shuleni, hata kama yuko sokoni, lakini ana uwezo wa kuyashinda mawazo ya shetani binafsi.
Nalala salama kabisa.
Kama kanisa lijawa na power ya kuyashinda mawazo ya shetani,
kanisa hilo bado lina shida kubwa. Na kielelezo ni Yesu aliyashinda mawazo. Kwani shetani alimvamia? Hapana, akamjilia, akamwambia hilo ni wazo. Sasa si wewe ni mwana wa Mungu, hilo ni wazo. Geuza jiwe liwe mkate. Kwani ni kosa kugeuza jiwe? Lakini angekubali, angefanyia wazo la shetani, angegeuza jiwe kwa wazo sio la Mungu.
Asifiwe yeye anayefichua siri hizi. Haleluya. Vaa silaha zote za Mungu ili upate kuweza kuzishinda, kuyashinda mawazo ya shetani katika moyo wako.
Sijajua sasa hivi ni nani anaongea kwenye moyo wako. Anaweza kuwa ni shetani anakuambia wewe nyumbani si umeacha maharage. Kwani unafikiri wanaotorokaga ibada huwa ni mawazo ya Mungu? Huwa kuna kitu shetani anawaambia ili waache kabla. Ndio maana ibada ile ya kupokea majibu mtu fulani anakuwa hayupo, alafu ukikutana nao unamwambia mpendwa, ulikuwa wapi? Kumbe shetani amempa wazo usiende leo, kwa sababu kuna muujiza.
Tamani mawazo ya kutamani toka kwa jina la Yesu Kristo. Shinda mawazo, mawazo ya wanaume, mawazo machafu, mawazo mshindi kuanzia leo, wewe mshindi kwa jina la Yesu. Mawazo yote toka ndani yako. Anapoinuka anashinda. Pokea nguvu mwanangu ya kushinda mawazo. Muujiza lazima uje, muujiza lazima utokeze. Sio leo unasema utaolewa na utafanikiwa sana kwa jina la Yesu. Uwe na upako ajabu, uwe na upako ajabu kwa jina. Unakuwa na mji kwa jina la Yesu.
Unakuwa na mji kwa jina la Yesu. Kila uchawi wa kijita, kila uchawi wote wa kikerewe ninaufuta. Mawazo ya ibilisi, hayo mawazo ya majini wanaokufuatilia kufanya uasherati na wewe, toka kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya kuwashinda, pokea nguvu, pokea